Watu kwa ground hapa wanafaa wapewe kazi, na hata si watu wote wataandikwa. Hii pesa Ruto anatembea naye anapea watu nyota, ndugu yangu, tujakataa. Na wengine pia wanasema hati anajenga nyumba, sasa hata watu wanapewa kazi. Hiyo ni short term solution. Tunataka long term solution. Long term solution inakuja aje? Unaona hii pesa anapewa vijana, pesa ya nyota hii. For example, Ruto amepewa vijana kama 1 million. 1 million times 25,000 ni pesa ngapi? Hiyo pesa Ruto angechukua aweke kwa mfuko yake, aende hapa Kisumu, aseme hapa Kisumu kampuni gani akijenga hapo inaweza saidia wa vijana, because mtu kama mimi kijana wangu siwezi andikwa.
Very important.
Unaona, mtu kama baba yangu ama baba yako, because mimi baba yangu alishakufa, ule mama yangu sasa hawezi andikwa kwa kampuni.
Iriak.
Unasikia hapo? Sasa akiandika kampuni, akijenga kampuni kuliko kupea watu pesa ya nyota, hakuna mtu tena atapanda gari kutoka Kisumu anakuja kufanya mijengo Nairobi.
Kweli.
Unaona? Ile masaa Ruto anasema tuende tufanye kazi kwa affordable. Unabeba mawe ya 12 na kwa 12 and 6. Ndugu yangu, hiyo mawe ya 9.
9 by 6.
Sorry. Ni mawe ya 9 na 6.
By 6.
Ndugu yangu, beba mawe ya 9, peleka kwa ile ghorofa juu na unaenda na speed na unalipa 2 bob. Unasikia hapo? 2 bob unalipa, umebeba mbili.
Na simiti ya 50 kg.
Ukitoka hapo, ndugu yangu, hata kumwambia mama nani pande hii huwezi. Unasikia hapo? It means Ruto amekuja kulower the population of Kenya. Masaa huwezi mwambia mama nani pande hii, huwezi pata mtoto. Unasikia hapo? Na watu wanasikuja hapo. Wewe umeshaona mtoto ya Ruto akifanya kazi kwa affordable?
Ama mjengo ya
Kwani yeye hataki kazi? Yeye hataki kazi. Wewe uko hapo unasema pesa ya nyota. Ruto anataka kupea pesa, for example, umepewa pesa hiyo elfu ishirini, 25,000. Na hiyo 25,000 ukishapewa, bibi pia analia hapa, mtoto pia analia, utafungua biashara. Ndugu yangu, enough is enough. Mtu kama Ruto hawezi saidia Wakenya. Tunataka ule mtu anasaidia Wakenya because hao watu wote, hata hao watu wanadanganya watu ati Kenya iko na deni. Kenya hakuna deni tuko nayo. Mimi nasema tu kweli. Sababu gani nasema hivi? For example, Mr. Speaker, niko na deni yako na nimekaa naye 2 years. Tena nitakuja tena unipe kama sijalipa ile ya kwanza.
Haiwezi.
Mbona wanatudanganya kila siku wanaenda China kuchukua deni, kuchukua pesa? Tujawahi ona wa China wakikuja hapa Kenya kudai. Kwani wataki pesa?
Hapo ni ukweli. Kweli.
Wangapi wameshaona wa China wakikuja hapa kudai pesa? Huwezi lipa, huwezi pea mtu deni juu ya deni.
So spika, tudanganywe tu tuseme.
Unaona? Hao watu wanatuenjoy. Najua watu wa tutam wanalia hapa, lakini unapata kama kijana analia ni msomi, lakini ye mwenyewe, ndugu yangu Mr. Speaker, kidogo kama nitakubali ndiye ataniuliza hiyo swali because alishamaliza. Wacha niseme hivi, Mr. Speaker, kama una support mtu, support genuinely.
Yes.
Unaona, unaweza kuwa umesoma lakini Mungu amekunyima wisdom. Wisdom ni kitu ya maana kuliko knowledge.
Kweli.
Kabisa.
Solomon hakwenda shule, alisoma shule gani? Headmaster yake alikuwa nani? Principal alikuwa nani? Na alisoma primary gani? Na kwa hii dunia mpaka Mungu arudi, hakuna mtu atakuwa wise kama Solomon. Sasa omba Mungu wisdom. Si ati ukikuja hapa kisungu mingi na unaongea nothing.
Kweli.
On top of that, Mr. Speaker, nataka kumwambia watu hivi. So long as Oketch Salah ana empower, anafanya empowerment ya hao watu hii bunge, they must respect Winnie.
Exactly.
Upende usipende, you must respect Winnie. I'm telling you the truth. Huwezi compare Oketch Salah na Winnie.
Na Winnie haiwezi.
Winnie tumekula naye tear gas hapa.
Winnie ni damu, hiyo ni damu hiyo.
Winnie alikuwa anapigania hii nchi.
Hiyo ni damu.
Alipigwa tear gas. Wewe masaa Winnie alikuwa anapigwa tear gas, ulikuwa hapa? Ulikuwa huko kwenu?
Huyo ndio mtoto wa mninini
Leo hii unakuja hapa kupinga Winnie. Bwana, hebu uniulize kuja.
Maandamano ilifanywa Kenya mzima.
Kenya mzima gani kuja, just give him time. Hey.
Mr. Speaker, mimi nataka nitoe hapa information before niulize swali.
Hey. Uni-inform.
Nchi ya Kenya ina borrow ndio tuweze kufikia ile budget yetu.
Hey. Hey.
So if Songa is propelling rumor.
Si ati hatuna madeni, hiyo ni uongo. Anataka kuweka government kwa issue gani sana. Another thing.
Sawa, wacha nijibu hiyo alafu ulize.
Tulia, tulia. Another thing.
Sawa sawa.
Another thing. You are telling us hii nyota yenye inapeanwa, hii nyota inapeanwa, serikali collect iende jenge kampuni.
Eh.
Tell me which company in this country ishaiajiri more than 250,000?
Sawa, that is a good question. Na huyo ndugu yangu, that's a learned person anauliza swali kama hiyo. Eh? A learned person anauliza swali kama hiyo. Tulia, tulia, tulia.
Jibu swali, jibu swali.
Najibu swali. For example, watu kama hao watu umepea hao watu wa Jacaranda, umekuja hapa juzi juzi hapa tulipewa 1 million.
Wewe.
Kuna hata mtu amenunua kuku. Na huyo jamaa angenunua kuku hapa na lete hapa tufungue biashara hiyo, tungekuwa tukiwahesabu ama kweli ama si kweli? Sasa nataka kumwambia hao watu, Ruto si fala, anajua vijana wana kazi na wako njaa, wanapewa pesa. Second to that ya Winnie, sawa, nikimalizia ya Winnie nasema hivi Mr. Speaker, sawa, huyo Winnie vile nilikuwa nasema alipigania nchi, lakini kama umeona ni ngumu, ndugu yangu, wewe pia utachukua huyo Sala. Nimesikia mtu anasema hata Raila alilala na Oria, kwani ulikuwa hapo? Bwana, wacha kucheza na jina ya Winnie, you must respect her. Eh.
I'm here. Kuja hapo.